Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupepee Yesu. Amen, amen. Tunashukuru sana. Binafsi nashukuru sana kumuona mama yangu ameingia kusanyikoni leo. Hakika Mungu wetu ni Mungu wa kweli na ni Mungu anayeshikilia neno lake. Nilivyoona mama nilifikiri labda anafariki, nilifikiri labda anaenda, lakini Mungu akasema hapana, hataenda. Amen. Na kweli hakuenda, na leo tuko naye kanisani. Jina la Yesu lisifiwe sana. Amen, amen. Ndugu Branham anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uzuri wa Mungu ni kwamba Mungu si kama mwanadamu. Hawezi akaahidi jambo ambalo hawezi kulitenda. Kama aliahidi jambo lolote katika maandiko, yani ana uwezo wa kulitimiza. Kama aliahidi uponyaji katika maandiko, yani Yesu ana uwezo wa kukuponya. Ijalishi magonjwa yako ni ya aina gani, wewe amini tu. Amen, amen. Lakini Yesu ana uwezo wa kuyatenda yote hayo. Kama alifufua Lazaro, Lazaro hayakuwa tena magoti yanauma, eh? Lazaro haikukuwa tena estoma ndio inamsumbua. Lazaro haikuwa tena AVC ndio inamsumbua. Alikuwa amekufa kabisa kabisa. Ina maana mwili mzima tena haufanyi kazi, mishipa haifanyi kazi, kichwa hakifanye kazi, damu imeganda. Lakini mwanaume wa Galilaya, jamani, mpigie Yesu makofi kidogo. Huyu mwanaume wakitamka neno moja tu, Lazaro njoo. Amen. Na Lazaro akatoka kaburini. Kama Yesu anaweza kufufua Lazaro aliyekufa kaburini siku 4, sembuse wewe na mimi, Yesu anaweza. Someni amen. Na tuko naye hapa Baraka. Haleluya. Yesu yuko hapa kwetu. Amen. Na anatenda hadi sasa. Amen. Kwa wote waliokuja wagonjwa niwatamkie neno kama sijaanza kuhubiri. Leo naomba mpone nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu yuko hai. Je, unaamini Yesu anaponya? Unaamini Yesu anatenda? Je, unaamini Yesu anaponya? Je, unaamini Yesu anajibu? Unaamini Mungu wa Abrahamu? Unaamini nguvu zake? Unaamini uwepo wake? Kwa jina la Yesu Kristo, upokee uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo, upokee uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo, upokee uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! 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 Haleluya!